Kama unavyoona hao ni mashabiki wa Simba wakishangilia ubingwa wa mara ya pili mfululizo wa ligi kuu ya Tanzania bara leo hii. Lakini leo hii mashabiki wengi wamekuwa very disappointed kwa sababu walitarajia kupewa ubingwa wao ama kukabidhiwa kombe katika uwanja wa Taifa leo baada ya mchezo dhidi ya Biashara. Lakini mambo yakawa tofauti. Lakini baada ya kuambiwa kwamba kombe lao watakabidhiwa kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar utakaofanyika Morogoro, haya ndiyo maoni yao, wanaamini kwamba hakijaharibika kitu.
Pia kupewa kombe Morogoro. Morogoro ni mkoa wa Kisimba. Hatujachukia kupewa kombe Morogoro. Safi, tumeridhika, twende tukachukue kombe Morogoro kwa sababu Morogoro ni mkoa wa Simba. Shiza Ramadhani Kichuya Morogoro, Wakila Mkude Morogoro, wengi Aishi Salum Manula Morogoro.
Tunafurahi, hatujapumzika, tumecheza juzi, leo tunacheza na bado tuna nguvu na tunahitaji hata kama Yanga kwa kesho tutacheza nao. Bado tuna power baba. Wewe unatuonaje kwani? Tuko vizuri. Sisi ndio tunasema hii ndio Simba, sisi ni Simba brother.
Ubingwa.
Yaani ni sherehe kubwa sana kwa wanasimba wote kuanzia hapa hadi nchini huko, maana hatukutegemea. Unajua Yanga alianza mechi nyingi, wakaongoza kwa pointi nyingi, hapo dakika ya mwisho hawajuke, yani hawaelewi, wanabaki hawaelewelewi tu. Yani hawaeleweki kinachofanyika, maana waliongoza kwa pointi kibao, wakajiona wamemaliza.
Kocha wa Simba Patrick Aussems Uchebe anaelekea hajapendezwa kabisa na matokeo ya mchezo huu, lakini pia hajapendezwa na mchezo kwa ujumla, na ndio maana ameshindwa kabisa kuzungumzia kwa sababu hakukuwa na mpira bali kulikuwa na vurugu.
I'm sorry, but I'm not a water polo coach, so I cannot comment the game. I am not a water polo, you know, players who are in the swimming pool and you play, so I cannot comment the game.
Amri Saidi, kocha mkuu wa Biashara United, anaelezea jinsi mchezo ulivyokuwa na kupata matokeo ya bao moja ambalo limewapa pointi moja.
Tulikuwa na wasiwasi, tension, mechi ilikuwa nzuri lakini mvua imekuja imeharibu mchezo, lakini sisi tulikuwa tumejiandaa kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunapata point kama sio tatu au moja, lakini tunashukuru Mungu. Hali ya mchezo kwa upande wetu tunasema ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa nzuri kwa sababu ilitusaidia kutokana na hali ya uwanja na mvua, ilitusaidia sisi Biashara kuweza kusimama imara na kuhakikisha tunamudu kwa sababu
Swala la kukabidhiwa kombe hapa katika uwanja wa Taifa limeshindikana, hivyo kombe litakabidhiwa katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar utakaofanyika Morogoro katika uwanja wa Jamhuri. Lakini bado sio tatizo sana kwa mashabiki wa Simba kushindwa kushangilia ubingwa wao.